Karibuni katika channel ya FYP Marketing. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze njia ambazo unaweza kutumia kutengeneza pesa mtandaoni. Katika njia hizi baadhi zimeweza kunisaidia mimi kutengeneza pesa mtandaoni. Kama unavyojua, watu tunatumia bando letu kwa muda mrefu sana kuspendi kutazama video za watu. Maybe unasoma kwenye website, aidha unanunua baadhi ya course na mambo kama hayo. So na mimi nataka nikuelekeze jinsi ambayo unaweza kutumia na wewe mitandao hii kama vile wengine wanavyotumia na wewe kuweza kujitengenezea kipato. Cha kwanza usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video hii yetu, kwa sababu upate video zingine na utizame video zingine ambazo zipo kwenye channel ili uzidi kuelimika zaidi. Njia ya kwanza ya kujitengenezea pesa mtandaoni, kwanza inabidi uuze ujuzi wako. Tukisema kuuza ujuzi, kama tayari wewe ni content creator kama mimi, maybe kama mimi ambavyo mimi ni content creator, natengeneza maudhui kwenye YouTube, nafundisha mambo mbalimbali kuhusu kutengeneza pesa, mambo kadha kadha wa kadha. So natakiwa kuuza ujuzi wangu na uuzaji ujuzi. Baadhi ya watu ma content creator wa nchi za nje na hata hapa Bongo, kuna video ambayo unaweza ukatoa ukataka kuelimisha watu, alafu kwenye ile video mada husika au kitu husika ukakilipisha. Kwa mfano, unataka kuelekeza watu kuhusu jinsi ya kupata mfano followers, ukaelekeza kuna njia rahisi ya kupata followers hivi na hivi. So ukitaka kupata huduma za followers, ni text kwenye WhatsApp au click link ambayo ipo kwenye description. Mfano kama umeweka njia ya malipo, mtu akalipia na akanunua. Aidha ukawa unauza kozi, tuseme kwa kozi, ukawa umeandika kozi kama ambavyo mimi nafundisha hivi, nikaa natengeneza kozi ambayo nitaelimisha watu jinsi ya kufanya hichi, jinsi ya kufanya hichi. So ile kozi naiuza kwa watu wangu, tayari mimi na audience na watu ambao wananifuatilia, nitawauzia ile kozi na nitaweza kujitengenezea pesa. Ndio maana ya kuuza ujuzi wangu. Pia njia ya pili ya kutengeneza pesa kupitia mtandao ni njia au kutangaza bidhaa za watu wengine. Unaweza kutumia njia hii pia kujitengenezea pesa, kuchukua bidhaa za watu wengine unaziuza au unazipigia promo kwa watu wako, kama una followers au subscribers kwenye YouTube channel yako, ukawa unazipigia promo bidhaa za watu wengine, ukalink hizo bidhaa kwenye video zako au kwenye social media account zako, alafu mtu akinunua unakuwa na commission fulani kwenye huo mchongo. So unakuwa unatangaza bidhaa za mtu na unakuwa unapata cha kwako. Watu wengi na ma content creator wengi sana wanakifanya hichi kitu, hata wasanii kuna video zao au kuna maybe mara nyingi wanajitengenezea pesa kupitia njia hii, anatangaza bidhaa ya mtu alafu anapata pesa, kwa hiyo anakuwa kama ambassador. Na pia unaweza kutengenezea pesa kupitia njia hii ya kutangaza bidhaa ya mtu na ukapata commission fulani, ukapata kiasi fulani kwa yale mapato ambayo yatatokea kwenye ule uuzaji au watu wakinunua, utakuwa na sehemu yako pale ambayo utaipata. So hii ni njia ya pili ya kujitengenezea pesa mtandaoni. Njia ya tatu ambayo tunaweza kusema tumeongeza kwa sababu sijui kama wengine wataiweza. Kama hutaiweza unaweza kunicheki WhatsApp nikuelekeze kwa urefu zaidi. Njia ya tatu ni kuandika vitabu au kuuza vitabu mtandaoni. So hii inaweza kuonekana ngumu kwa watu wengine kwa sababu kibongo bongo kuna watu ambao hawajui anaanzaje na andikaje kitabu. So na sio kila mtu anaweza kukifanya hichi. Hii unaifanya mfano wewe una ujuzi wa kitu fulani. Kama tulivyosema hii ina kama uwiano fulani na hii iliyopita. So kama una ujuzi fulani, mfano mimi nina ujuzi wa mambo ya mitandao, sijui mambo ya nini, naweza nikaandika kitabu alafu nikauzia watu, nikajitengenezea pesa kupitia kitabu ambacho mimi nimekiandika. So natengeneza kitabu, naandika, baadaye na publish, baadaye naanza kuuza kwa watu, watu wananunua na mimi najipatia kipato. So hizo ni baadhi ya njia ambazo unaweza kutumia kujitengenezea pesa mtandaoni, na kama una njia nyingine ambayo unaijua usisahau kudondosha kwenye comment na wengine waweze kufahamu. Pia ukitaka mawasiliano na mimi, link ipo kwenye description hapo. Utaweza kunicheki WhatsApp ukaniuliza chochote, na kwa huduma zozote utaweza kuzipata simple na kwa uharaka kabisa ikiwezekana. So subscribe na tukutane katika wakati mwingine. Hii ni FYP Marketing.